Ali, kabla hujaendelea na hilo, tayari mgeni rasmi amekwisha kushuka kutoka kwenye jukwaa maalum la uzinduzi wa mwenge na ameshuka na mwenge na sasa anafanya makabidhiano rasmi kwa.
Salama, mwenge huu na urudi salama.
Dr. Shein ambaye hotuba yake imesomwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Walidi amesema wananchi wanayo nafasi ya kushiriki katika mpango huo kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo vikiwemo vya kusindika matunda. Amesema serikali itaendelea kuziba mianya ya rushwa ili kuwabana wanaokwepa kulipa kodi ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya nchi. Kuhusu maradhi ya ukimwi, Rais wa Zanzibar amehimiza jitihada ziendelee kufanywa kwani maradhi hayo yanaendelea kupoteza watu wengi wakiwemo vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa.
Ni dhahiri kwamba uwekezaji katika viwanda una mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa nchi, kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za maendeleo, kuongeza fursa za ajira hasa kwa vijana na kuwawezesha kukidhi mahitaji yao ya lazima, pamoja na kuimarisha huduma ya jamii. Uzoefu unaonesha kuwa nchi zilizopiga hatua kubwa ya kiuchumi duniani ziliwekeza katika maendeleo ya viwanda.
Waziri wa Nchi, Afisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kusisitiza dhana ya uwajibikaji na kufufua viwanda.
Mbio za Mwenge wa Uhuru zimekuwa zikitumika kikamilifu katika kuchochea maendeleo ya wananchi kwa kuwahamasisha kubuni, kuandaa na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi katika nchi yetu ya Tanzania.
Waziri wa Kazi, Uwezeshaji, Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Maudline Castico amesema dunia itashangaa iwapo Watanzania watayumbishwa katika suala la kuhatarisha muungano wa Tanzania ambao umeleta faida kubwa kwa pande zote.
Na umoja wa Tanzania. Vizazi vyetu vitakuja kutuuliza, hatimaye kutusuta endapo umoja wetu tulionao utatoweka na Tanzania itasambaratika. Afrika na dunia itatucheka na sote tutafedheheka.
Mwenge huo ambao ulikabidhiwa kwa mkuu wa mkoa wa Katavi kwa ajili ya kuanza mbio zake mkoani humo, huku ujumbe wa mwenge mwaka huu ni wananchi shiriki kikamilifu katika mikakati mbalimbali ya uchumi wa viwanda ili kufikia uchumi wa kati. Nikiripoti Maimuna Said wa ZBC.